Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Pamoja na mwenyekiti wa kamati ya usajili Engineer S wakizungumzia kwamba kabla ya saa 6 basi kutakuwa kuna kifaa na zawadi ambayo tayari imekwisha tangazwa jioni hii ya Yanga. Wamemtambulisha mshambuliaji raia wa Burundi Fiston Abdulrazaki kama usajili wake mpya katika dirisha hili dogo kwenda kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ambayo mara nyingi imekuwa ikizungumzwa haina ukali ule ambao ulikuwa unatarajiwa. Raia wa Burundi anakuja kukutana na Ntiba Nzonkiza pale kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji
Kwa mujibu wa profile yake ambayo ni inapitika hapa, ni jina lake Fiston Abdul Razak, umri miaka 27, kimo chake ni 5.9, position ni striker. Klabu ambayo ametoka sasa hivi inaitwa NP ya pale nchini Misri, jezi anayovaa namba 12, lakini vilabu alivyowahi kuvipitia
Nchini Misri. Hiyo jezi ya wapi? Na ukapewa Yanga au alikuwa anavaa huko?
alikuwa anavaa huko, labda anaweza kaendelea kuvaa.
Ah, okay.
Mwaka 2009 mpaka 2012 alicheza LLB Academy ya pale pale nchini kwao.
Burundi.
Baadaye akatoka akaenda Rwanda kucheza katika klabu ya Rayon Sports mwaka 2012 ambapo hatukuelezwa alifunga magoli mangapi. Hii yote inaenda kimya kimya. Mwaka 2013 alicheza katika klabu inaitwa Delbos Noise ya pale pale nchini kwao Burundi, kabla ya kwenda Sofapaka mwaka 2014.
Sawa. Kenya hapo.
2015 msimu huo alicheza michezo 19, alicheza michezo 19 akifunga magoli 12 msimu huo.
Sofapaka ilikuwa ya moto kipindi hicho. Msimu mzuri huo.
Lakini 2015 2017 alicheza katika klabu ya Mamelodi Sundowns.
Afrika ya Kusini.
Akacheza michezo miwili tu na akafunga goli moja.
Sawa, rekodi pia si namba mbaya. Mchezo miwili goli moja.
Akaondoka hapo. Hapo alicheza michezo miwili tu. Baadaye akaenda katika klabu ya Bloemfontein Celtic ya kule kule Afrika Kusini.
Afrika ya Kusini.
Michezo 31 magoli 5.
Sawa.
Kisha akaenda katika klabu ya Diagusto ya pale Angola.
Ya Angola.
Hapo hakuelezwa kama alicheza wala hakufunga. Akatoka pale 2017, 2018 akaenda katika klabu ya Al-Zawara. Hii haijaelezwa ni wapi, nafikiri nao tukaendelea kuiangalia. Hakucheza na kwenyewe wala hakufunga. Baadaye mwaka 2018 2019 akajiunga na klabu ya GS Kabylie ya kule Algeria.
Ya Algeria, Kabylie ni Algeria hiyo.
Michezo 6 akafunga goli 3.
Si mbaya.
Na mwaka 2019 2020 alikuwa katika klabu ya NP ya wewe umesema kwamba nchini Misri, ambapo pia haijaelezwa kama alicheza ama alifunga.
Hiyo yani pia ya nchini Misri, yes. Sawa.
Kwa ufupi hiyo ndio profile.
Januari 2021 anasajiliwa na klabu ya soka ya Yanga. Kocha Cedric Kaze nafikiri atakuwa anamfahamu kwa sababu anatoka taifa moja, lakini yuko Ntiba Nzokiza pale. Nafikiri inaweza kuwa ni sehemu ya mapendekezo pia kuona tukicheza na huyu tunaweza tukafanya kitu
Inaonekana ni mapendekezo pia ya mwalimu kwa maana kwamba anamtambua vizuri kupitia timu ya taifa, kuachana na hizo rekodi za club.
za klabu.
Nadhani ndo
Na kweli kwenye timu ya taifa amecheza michezo 49 kafunga magoli 19.
Si mbaya sana.
kwa ana ratio ya kufunga, na unaona timu nyingi anaonekana amepita, amestruggle, kwa hiyo hakuwa comfortable ile kama ambavyo umesema Sofapaka inawezekana ndo club pekee alokuwa comfortable kwenye kucheza ile kwamba anaaminiwa na yeye anafurahia maisha.
Aliyofunga magoli mengi.
Ukiona club nyingi ni miezi 6, miezi mingapi amekaa anaondoka, unaona kabisa hakuna sehemu ambayo amekaa akatulia. Sasa inawezekana akafika Yanga akapata utulivu, kwa maana kwamba mwalimu anamwamini. Uzuri ni kwamba mwalimu akikupendekeza hawezi kuwa na haraka na delivery, kwa maana kwamba anasubira, anajua, kwa sababu tayari mimi najua Mkazuzu ana uwezo huu, kwa hiyo huu sio wa kwake. Kama ambavyo alikuwa Zaira amempendekeza Molinga, alikuwa anajua nini Molinga anaweza akafanya, lakini kwa watu ingekuwa mwalimu wa kuhusika, sidhani kama Molinga angefika kipindi kile ambacho aliendelea kubaki Yanga. Kwa hivyo nadhani inawezekana ni ingizo zuri kwa profile ya mchezaji Kwa maana kwamba ameshakutana na changamoto nyingi na
Changamoto mbali, experience Mamelodi timu kubwa kapita huko wapi. Kwa hiyo paka wanamuona si
Sio mtu wa nani nani. Inawezekana tu wakati mwingine unaweza kufika sehemu mambo yakawa hayaendi vizuri.
Sio zile CV, alizaliwa akakua akafa.
Alizaliwa, alioa, akafa.
Amezunguka kwa maana kwamba kila watu wakimuona wanavutiwa. Inawezekana sasa ambalo hatujui ni kwa nini apati muda wa kukaa na vilabu na namna ambavyo amekuwa akihamahama vilabu. Inawezekana ni katika ndoto zake za kutafuta mafanikio ambayo akikaa sehemu akiona hakuna anachokitarajia, basi amekuwa mwepesi kubadilisha upepo.
Sawa, na kama ambavyo tumemsikia hapo kwenye interview Engineer Hersi akasema hakuna yote ambaye ameachwa. Kwa hiyo tutaenda kusikia kwa sababu muda upo, chochote huwa kinaweza kikatokea dakika za mwisho hapa, na kesho tunaweza tukawa na taarifa nyingine za usajili. Kwa upande wa Azam FC, wao wameongeza nguvu pia katika kikosi chao, huku wakiacha mchezaji mwingine baada ya hapo juzi kufanya usajili wa goalkeeper. Zaka za Kazi anaelezea usajili huo na mchezaji waliyemwacha.
Dirisha la usajili linafungwa na Azam Football Club imemaliza usajili wake kwa kumsainisha kwa mkopo Yahya Zaidi kutoka klabu ya Pharco ya Misri. Mchezaji huyu amekulia kwenye academy ya Azam na aliuzwa kwenda Misri kwenye klabu ya Ismailia ambayo na yenyewe ilimuuza kwenda Pharco. Sasa baada ya kuwa mambo magumu kule, yeye amekuwa akitamani kurudi nyumbani na tumemkaribisha nyumbani kwa mkataba wa miezi 6 ambao una kipengele cha kuweza kumchukua jumla kama mambo yataenda vizuri kwa pande zote mbili. Zaidi ya hapo ni kwamba tumeachana rasmi na Richard Dela Jodi, fundi Mr. Udambwidambwi, Mr. Skills, na kwa sasa sio tena mchezaji wa klabu yetu. Tunamtakia kila laheri huko anakoenda. Hii ni kwa sababu mipango ya mwalimu kwenye timu amesema huyu sio mchezaji ambaye yuko kwenye mipango yake na nafasi yake ndio imechukuliwa na Matias Kigonya, kwa maana kwamba ya nafasi sio ya uwanjani bali katika zile idadi za wachezaji 10 wa kigeni wanaotakiwa nchini. Kwa hiyo Jodi ameondoka na Kigonya ameingia.
Huyo ni Zaka za Kazi. Jodi ameachwa, lakini Yahya Zaidi anarejea nyumbani kwa mkopo kutoka kule Misri ambapo alikuwa amesajiliwa. Tunazungumzia takriban miaka miwili iliyopita.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Azam wana magolikipa wawili wa kigeni? Yule golikipa alikuwa anacheza kwenye michuano ya Mapinduzi sio huyu Kigonya.
Kigonya si kasajiliwa juzi tukaenda.
Ndio nasema kuna golikipa mwingine alikuwa anacheza kwenye Mapinduzi.
Yule wa mwanzo kabisa.
Yule si kijana wao walimpandisha baada ya kuona Kisu hawamuelewi.
Kisu na yule mwingine Benedict Aule hawaeleweki.
Ndo ile mwalimu alivyokuja Lwandamina ndo akasema ngoja tumpe nafasi kijana, wakati tunatafuta kipa mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi yake.
Ile kwa chaguo la mwalimu sasa.
Nafikiri ndo akasajiliwa huyo kipa raia wa Uganda.
Oh.
Kijana asije akabebeshwa mzigo ukawa mzito.
Basi
Anahitaji watu wa
mimi nafikiri kuna kitu ambacho Azam pia wanabidi wajifunze kwenye hizi sajili zao. Kwa sababu kuna mchezaji ambaye amesajiliwa, aliondoka, alisajiliwa takriban michezo, amekaa miezi mitatu sijui tuseme toka ligi imeanza akaondoka, yule Mkamerun.
Yule so wamesema wamemuuza yule.
Hawezi utamuuza mchezaji alikuwa hachezi.
Sasa hajacheza hapa kwa sababu nyingine.
Azam ligi uchezi unauzwaje? Yaani wewe haya hata benchi.
basi si CV yako inatembea.
CV inatembea.
Kwani wakati anakuja Azam amekuja na CV ipi?
Kwa hiyo wanamuuza kwa historia.
Walimnunuaje sasa?
Kwa hiyo kiwembe mtu anauzwa kwa historia.
Kwenye mpira?
Historia pia inamuuza mchezaji.
Kwa sababu kwenye mpira watu wanaamini kwamba inawezekana mazingira ya timu yamesababisha wewe kuwa vile ambavyo uko. Watu wanaangalia klasi yako iko wapi. Ya Isa yeye ana klasi gani kwenye mpira? Nini ambacho anaweza kufanya ni cha kwake hicho, hata ukimwamsha usiku anaweza kukuchukua kwa ajili ya hicho. Lakini umecheza hujacheza huwa angalii, na ndio maana utaona hata Europe wanasajili mtu ambaye hapati nafasi na tena wanampa kwa ajili ya kumtegemea.
Mimi nitaendelea kumfuatilia Akono. Mimi najipa changamoto.
Mfano Jovic ameondoka, alikuwa anatumika Madrid, lakini timu imekuja inamtaka.
Namtaka.
Bila mwambieje? Mimi nakubali nitabeba mzigo mimi wa Sports Extra.
Au siku hizi wanasema kuna staili mpya yani ya kuacha, kwa sababu unaona aibu nimemsajili afu hajafanya chochote, nataka nimwache.
Nitamfuatilia Akono. Tumemuuza.
Kwa hiyo unasema tumemuuza.
Sasa unamuuza wapi? Au unamuuza tu?
Huko atakapoenda hiyo hiyo timu.
Kwa unamuuzia
Ndio maana nimesemaje, mimi najitolea nitamfuatilia Akono.
au anakuwa mmevuka?
Nitakuwa nawaletea hapa kila Ijumaa maendeleo ya Akono huko alipoenda.
Dirisha la usajili linafungwa na Azam Football.
Sawa.
Leo pia Azam walicheza mchezo wa kirafiki na Malindi pale Zanzibar. Idi Suleiman Nado na Mudathir Yahya wakafunga, lakini pia mshambuliaji wao Mwana Mfalme amerejea uwanjani hii leo na amecheza akitoa pasi ya goli, Dube akitoa pasi ya goli.
Amerudi. Dube.
Kwa hiyo karejea Dube, nafikiri mwendelezo wa ligi atakuwepo kama kawaida.